Tusalie katika uchaguzi ama chaguzi ndogo ambazo zilikamilika, na shirika la uangalizi wa uchaguzi ELOG limetoa ripoti kuhusu chaguzi ndogo zilizofanyika mwezi uliopita. Maafisa wa shirika hilo wakidokeza kuwa vurugu zilizoshuhudiwa wakati wa chaguzi hizo na maafisa wa polisi hawakufanya wajibu wao wa kumaliza vurugu hizo. Kando na hayo, pia wameweka wazi kwamba utoaji wa rushwa ulishuhudiwa katika maeneo mbalimbali, hatua iliyopelekea tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuwa na maswali mengi. Shirika hili lilitoa suluhisho kwa tume ya IEBC ili kuhakikisha yaliyotokea hayatokei tena.
Siku chache baada ya chaguzi ndogo kuandaliwa maeneo mbalimbali nchini na waliochaguliwa kuapishwa kuanza kutekeleza majukumu yao, shirika la uangalizi wa uchaguzi ELOG limetoa ripoti kuhusu chaguzi hizo, shirika hili likidokeza kuwa baadhi ya matukio yaliyoshuhudiwa ikiwemo vurugu, kuhongwa kwa wapiga kura ni kati ya maswala ambayo yalipelekea uhuru wa tume ya IEBC kutiliwa shaka.
Is a verified cases of electoral violence, harassment and political interference. The pre-election campaign reports indicated clashes between rival supporters in Kasipul, in Malava, in Mbeere North, in Nairobi and in Machakos. All this during the campaign period, which was fueled by allegations of monetary inducements from different political camps, open voter bribery and improper influence during the campaigns.
Katika ripoti yake, ELOG imesema kuwa katika vituo tofauti vya kupiga kura kulikuwa na maafisa ambao waliingilia kazi ya tume ya IEBC ilhali hawakuwa mawakala wa tume.
We noted that in a number of instances, unauthorized persons were allowed to access the polling stations without the required accreditation badges. For example, in Malava, I mean, examples are Malava, Kasipul, and Mbeere North, where this was noted. It's a serious violation of election laws and has the potential to create disruption of the electoral processes.
Uwepo wa viongozi wa serikali wakati chaguzi hizo zikiendelea ni kati ya masuala ambayo yaliibuka kama yaliyopelekea ukweli wa matokeo yale kutiliwa shaka, na kuhusu jinsi viongozi serikalini waliendeleza miradi ya kuzindua katika maeneo ambayo chaguzi hizi zilikuwa zikifanyika ulionekana kama njia ya kujiitishia kura.
There was a concerning presence and active involvement of high-ranking government officials, which include members of the executive both at the national and the county level. Such participation and engagement from officials who by law are required to remain neutral has the effect of tilting the playing field in favor of governing political parties and influencing voter behavior. ELOG noted that government launched projects and undertook and development tours in some of the electoral areas during the campaign period.
Na hili kuhakikisha haya hayatatukia tena, haswa wakati huu ambapo taifa linakaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. ELOG imetoa mapendekezo yake kwa IEBC.
Therefore, ELOG recommends the following to IEBC. Assess the electoral environment early in order to determine if it is conducive for credible, free and fair elections. Strengthen enforcement of rules on ballot secrecy by taking action on the voters who violated this. A robust education of the voters to understand the importance and consequences of this should be done preemptively. Enhance voter register accuracy and provide adequate voter information stroke education to reduce turnaways at polling stations.
Mary Kyalo, Undugu TV.